Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, jambo ambalo kwamba hatulipingi na sote tunalikiri na kulikubali, tukilinganisha zama tunazoishi sasa na zama za mababu zetu, bila shaka zama zetu elimu ni nyingi kushinda zama hizo, na bila shaka zama zetu wasomi ni wengi kushinda zama hizo, na bila shaka kusoma wakati huu ni rahisi elimu kuipata kwa nyanja zote kushinda wakati huo. Wakati huo ilikuwa mtu mpaka asafiri asome, mpaka aende kwa shekhe fulani asome. Lakini leo wewe ukiwa uko Amerika wafuatilia khutba live kupitia Al-Hajar TV inayofanywa hapa Migadini Mombasa, Masjid Yusuf. Lakini swali la kujiuliza, mbona mashekhe wakati huo ni wachache lakini tabia zilikuwa nzuri, na mashekhe wakati huu ni wengi na tabia zimezidi kuwa mbaya? Mbona elimu ilikuwa chache wakati huo na tabia zilikuwa nzuri, na elimu saa hii ni nyingi na tabia ni mbaya na maadili ni maovu? Mbona wakati huo ilikuwa kupata elimu ni vigumu na tabu, lakini ilikuwa watu wana muamala mzuri, tabia mzuri, maadili mazuri. Saa hii kupata elimu ni rahisi, lakini hatuna muamala mzuri, hatuna tabia nzuri, hatuna maneno mazuri, hatuna maadili mazuri. Tatizo liko wapi? Fa aina almushkilatu, tatizo liko wapi? Hapa mtagundua ya kwamba sisi kila tukilala maadui zetu wafikiria ni namna gani watatuharibia dini yetu. Walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawataridhia mayahudi wala manasara kuwapangia njama na vitimbi na hila mpaka mufate mila zao. Afadhali mtu akupige kwa silaha kuliko mtu kukupiga kisaikolojia. Afadhali mtu akumalize ujue umeisha kuliko kuishi aliyekuwa ni maiti. Na hawa hawataacha kutupiga sisi vita kwa kila njia. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, hawataacha kuwapiga vita nyinyi mpaka wawatoe katika dini yenu iwapo wataweza. Na saa hii kweli ni vigumu kumfanya Muhammad kuwa Isaac au kuwa David, lakini wameona ni rahisi Muhammad abakie Muhammad, lakini tabia zake ni zetu. Ndio ukaona wengi vijana wa Kiislamu mara nyingine wajiuliza, huyu Muislamu kweli? Tabia ni mbaya, muamala mbaya, maadili mabaya. Tukaachiwa Uislamu wetu ukome kwa majina yetu peke yake. Leo tunathibitisha Uislamu wetu kwa majina, si kwa tabia, si kwa maadili, si kwa maneno, si kwa muamala, wala pia sio kwa dini. Hawa wanatufanyia vitimbi kwa kila aina. Na saa hii tuko wakati Waislamu ni wengi ukipima na masahaba. Leo tuko mara 200 zaidi yao. Lakini mbona tumekosa maadili ya dini? Mbona Uislamu umekosa nguvu? Tatizo liko wapi? Hata watu wakiingizwa motoni watawaambia hao wenye kutufanyia vitimbi, bal makru al-layli wan-nahar idh ta'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Nyinyi ilikuwa mkitufanyia vitimbi usiku na mchana, mkituamrisha tumkufuru Allah na tumjalie awe na mshirika. Tatizo liko wapi? Tatizo liko kwa mitandao.
Hii ndo tatizo sugu kabisa. Leo watoto wengi wanapewa malezi kupitia mitandao. Leo vijana wengi tunaiga tabia kupitia mitandao. Hii mitandao ndio imeleta matatizo makubwa sana. Na ukitaka kujua ni kwa nini mitandao imeletwa, muangalie aliyeleta, utajua malengo ni yapi. Saa hizi tunasema mashallah, raha kweli ina faida yake, na sitakuwa mwenye kukosa uadilifu. Hata Allah alieleza kwamba pombe kuna faida na mitandao pia kuna faida. Yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Wanakuuliza kuhusu pombe na kamare, waambie ndani yake kuna madhambi makubwa, madhara makubwa, maovu makubwa, lakini pia yapatikana manufaa kwa watu. Na hii mitandao pia iko na madhara makubwa, lakini manufaa yapatikana. Lakini tunatakiwa mara nyingi tutumie kaida inayosema darul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih. Kuketi mbali na kitu kilichokuwa na madhara ni bora kuliko kitumie kikiwa kina faida. Kuketi mbali ni bora. Leo angalieni tumefikia wapi Waislamu. Tumefikia wakati baba na mama na watoto wanaishi nyumba moja, lakini wanaweza onana kwa dakika 5 peke yake. Mtoto akiingia chumbani amejifungia, yuko busy na internet na mambo yake, na baba yuko kivyake. Hata mume na mke hatupeani haki zetu vizuri. Ukitoka nje uko busy na simu yako, ukiingia ndani uko busy na simu yako, ukipakuliwa chakula uko busy na simu yako, yani kila wakati uko busy na simu yako. Leo tunaowapenda tunaketi na wao, lakini ni sawasawa wao wangekuwa na sisi, manake kuwepo na sisi wao wako busy na simu. Mzazi mmoja amesafiri muda mrefu, aliporudi amebisha mlango, hakuna aliyemfungulia. Amefungua mwenyewe mlango, akasema watoto wangu nishafika, baba yenu mimi. Na mnajua mzazi kwa amesafiri akikuja watoto lazima wamkimbilie kwa furaha, si ndio? Mlango hakufunguliwa wala hakuna aliyekuja kumpokea kwa kumhug, kwa kunini. Kila mmoja yuko busy na simu yake. Yule mzazi akaenda akazima wifi, akaeka off wifi. Alipoweka off, watoto wote kila mmoja ametoka kwake, kila mmoja ametoka maskani yake. Ni nani amezima wifi huyo? Baba asema mimi ndo nimezima. Ah, kumbe wewe. Ah, baba asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Amerudi amewasha wifi yake, ameingia chumbani. Hii ndo hali tunaishi saa hizi. Na ikifikia wakati yule ambaye kwamba si Muislamu kusema kwamba media ziko na madhara, bila shaka sisi tushadhurika kiasi kikubwa sana. Na ukimwona mtu ambaye kwamba si Muislamu aseme iko na madhara, labda yeye ashadhurika pia. Lakini huu Uislamu wetu umetupatia maadili mazuri, maelekezo mazuri. Ila tunasikitika kusema kitu hichi ambacho kwamba ni cha kweli. Hakuna wanaoongoza kwa uasharati katika mitandao hasa TikTok isipokuwa ni Waislamu. Hao ndio wamebeba bendera, hao ndio wanafanya kila kitu. Leo watu wakesha siku mzima wako live kwa kufanya uasharati na uovu live. Subhana Malikil Quddus. Zamani ilikuwa mtu yofanya maovu kwa kujificha, leo mtu yafanya maovu kwa kuweka live. Mtanuia radhi, kuna mambo mengine lazima niweke wazi. Man katama da'ahu qatala, anayeficha maradhi yake atamuua mwenyewe, na mficha uchi azai. Ilikuwa picha chafu chafu zawekwa kwa media, watu wataingia YouTube, ukitaka uingia YouTube mwenyewe wa browse wapata, si ndio? Lakini siku hizo kuambia hawataki kupatia chakula kilicholala kimepoa, wanakupatia kile ambacho kwamba bado kiko moto, ndo kinaepuliwa sasa hivi. Mpaka yale machafu siku hizi yafanywa live. Si upate video imepita siku 3 ndo waona wewe. Waona live yaendelea sasa hivi, live shughuli inaendelea. Na sisi bado tunaangalia na wala hatuna wasiwasi. Subhana Malikil Quddus. Wattaqu fitnatan La tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, tuogope adhabu ya Allah ambao kwamba itawapata waovu tu, pia sisi wema itatupata. Ni lazima sisi tuamrishane mema na tukatazane maovu, kwa sababu hiyo ndo njia pekee ya kutufanya sisi tusalimike na maangamivu. Sikieni Allah asemaje: Wama kana rabbu wama kunna muhlikil qura wa ahluha muslihun. Wama kunna muhlikil qura wa ahluha muslihun, hatukuwa sisi wenye kuangamiza miji na watu wenye kuishi hiyo miji ni muslihun, si salihun, muslihun. Kwa sababu salih ni mtu mwema ambaye kwamba yeye mwenyewe afanya mema, lakini muslih ni mtu mwema na yuamrisha watu kwa mema na yuwakataza watu na maovu. Huyo ndo muslih. Kwa hiyo miji ikipatikana wenye kuamrisha mema na kukataza maovu ndio itasalimika na maangamivu. Lakini miji ikipatikana ndani yake wema, hawaamrishi maovu wala hawaamrishi mema wala wakatazi maovu, basi bado tujasalimika sisi na maangamivu, tutaangamizwa. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Hawa Banu Israil wameangamizwa kwa sababu ilikuwa hawakatazani na maovu, hawaamrishani na mema, na ilikuwa wamevuka mipaka. Hali ya leo tulioko nao Waislamu, na mimi haya ninaoongea si ajabu baadaye kuja kujibiwa, na si ajabu baadaye kuja kukebehiwa na kukemewa kwa alilofanya. Na wallahi atakuja kafiri anikemee, atakuja Muislamu anikemee. Ukweli wa mambo, hali tuliokuwa nayo saa hii ni kama alivyosema mmoja katika msemaji, mata yablughu albunyanu yawman tamamahu idha kunta tabnihi wa ghayruka yahdumu walau alfu banin khalfahum hadimun kafa fakaifa bibanin khalfahu alfu hadimin. Anasema lini mjenzi katika wakati wetu, lini mjenzi atakamilisha anachokijenga wakati wewe wajenga na wengine wabomoa? Na leo ingekuwa wanaojenga ni watu 1000 na anayebomoa ni mmoja, basi ingetoshelezeka kile kilichojengwa na watu 1000 kubomolewa na mtu mmoja. Itakuwaje wakati tuliokuwa nao wanaojenga, anaojenga ni mmoja na wanaobomoa ni watu 1000? Yani ikiwa anaojenga ni watu 1000, anayebomoa ni mmoja, inatosheleza kubomoa kila kitu, si ndio? Lakini leo hali imebadilika, anayejenga ni mmoja peke yake na wanaobomoa ni 1000. Kwa nini kusiharibike zaidi? Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno haya, sikieni kwa makini. Na wale ambao kwamba wote wako live TikTok, wanaweka video TikTok, mtu akwambia mimi nataka nipate views nyingi, nataka nipate blue tick, iangaliwe sana nipate pesa. Subhanallah. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Bali sisi tumefadhilisha maisha ya duniani na tukasahau maisha ya akhirani ambayo kwamba yana kheri na yenye kubaki. Kalla bal tuhibbuna alajilata wa tadharuna alakhirata. Sisi tumefadhilisha kupata kwa haraka duniani na tunasahau akhira ni bora tutakachokipata. Man kana yuridu alajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Yoyote ambaye kwamba anataka kupata duniani kwa wingi na kwa haraka, tutampatia kiasi tunachotaka sisi na kitu tunachotaka sisi Lakini mwisho wa kwisha ataingizwa motoni akiwa mdhalili mwenye kudharaulika. Man kana yuridu hartha dunya nutihi minha wa man kana yuridu artha al-akhirati nutihi minha. Leo wengi angalieni, ilikuja Migi, ikaja Facebook, ikaja Instagram, sasa tumeingia TikTok. WhatsApp ilikuja, tuko TikTok, imeleta madhara mingi sana. Subhanallah, mengine tuwezi kuyasema juu ya member wa Islam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Anasema kullu ummati muafa illa almujahirin, umma wangu wote wote watasamehewa isipokuwa wenye kudhihirisha madhambi yao. Miskinu ibn Adam law khafa Allah sirran kama yakhafu al-khalqa jahran lasaida fi ad-darain. Ni maskini sana mtoto wa binadamu. Binadamu ni maskini. Lau atamwogopa Allah kwa siri kama anavyoogopa watu kwa jahari, basi yeye angepata saada nyumba mbili. Watu wako aina tatu. Kwanza ilikuwa watu wanamuogopa Allah kisiri, na pia watu wanajificha wasionekane mbele ya watu wakifanya maovu. Sasa hii tumbadilika kwa hali nyingine ambayo kwamba kidogo na afadhali. Watu ambao kwamba hawamuogopi Allah kisiri, lakini wanaogopa watu wasione maovu yao. Yani kisiri wafanya maovu yao Allah aone, hamna tatizo, lakini watu wasione maovu yao. Ni kama vile idha ma qala li rabbi amastahyaita ta'sini wa tukhfi al-khalqa an wa tukhfi adh-dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini fa kayfa ujibu ya wayhi wa man dha sawfa yahmini. Pindi Mola wangu ataniambia uliona haya wewe kudhihirisha madhambi yako kwa viumbe wangu, lakini haujaona haya kudhihirisha madhambi yako kwangu, ni kitu gani kimekupa ujasiri? Hii ni hali ya pili, kidogo ina afadhali. Lakini hali ya tatu, Waislamu, sisi hatumuogopi Allah kisiri, hatumuogopi Allah kijahari, bal mwanzo ilikuwa watu wanaona aibu kudhihirisha maovu yao kwa watu. Sasa imekuwa ni fakhri kudhihirisha maovu yako kwa watu, ni fakhri sana. Harusi za iko live, kisha mke wako ama mwanamke anakuambia tuko wanawake peke yake, na iko live, wanacheza, wanatingisha mauno, wamevaa nguo za ajabu ajabu, bali imefikia hali zile nguo za kubana zaonekana hazishiki mwili, za bana lakini zaonekana hazishiki mwili. Sasa imekuwa mpaka nguo ya mwagiliwa maji ili ishike mwili, kisha mtu yuko live yongojea apate gift na zawadi. Sisi Allah ametupatia heshima, ametupatia utukufu, ametupatia ubora, twajidhalilisha kiasi hichi? Na ni madada zetu, ndugu zetu, Waislamu wenzetu. Mtume asema umma wangu wote watasamehewa isipokuwa mujahirin. Mujahirin ni wanaodhihirisha maovu yao. Wallahi mara nyingine wasikitika, kijana binti wa Kiislamu amevaa hijabu yake, amevaa buibui yake, alafu anacheza dance akiwa live. Shama basi nishavaa hijabu mimi, nishavaa ninja mimi. Subhana Malik al-Quddus. Sasa wewe wastiri nyele zako kwa hijab, wakati umeacha sehemu zingine ambazo kwamba za hatari zaidi za kuinusha gharaiz za vijana. Leo vijana wengi wanamaliza shughuli zao kwa kutazama live TikTok, shughuli za malizika. Ndio ukamwona kijana hana hamu ya kuoa kwa sababu kuoa unagharamika na TikTok bure. Ukiona tu shamaliza shughuli zako, huna hamu tena wewe. Vijana wananielewa bila shaka. Umma wangu wote watasamehewa isipokuwa mujahiri. Mujahirin ni wale wanaodhihirisha maovu yao. Wanadhihirisha hivi. Sisi Waislamu hatuogopi kupitia haya maneno. Tutasamehewa isipokuwa wenye kudhihirisha madhambi yao. Yani tumetoka laiti ingekuwa tunaona haya kudhihirisha mabaya mbele ya watu, hatuoni haya kudhihirisha mabaya mbele ya Allah, Hatuoni haya kudhihirisha mabaya mbele ya watu, bali zaidi twajifakhirisha. Umeona je? 300 400. Leo vijana wa Kiislamu wanaweka live ya kuelezana na kunasihiana na kuelekezana ni namna gani watafanya ushoga. Iko live, wewe mstiri binti yako, wamstiri kijana wako yuko nyumbani, mashallah amestirika. Kumbe yote yanayofanyika nje yafanyika nyumbani. Nakumbuka kisa kimoja, binti mmoja alinipigia simu, simjui, yuongea huku na hisi yualia, yuongea lakini najua kwamba huyu yualia. Yuanieleza kadhia ya bwanake. Hii mitandao shehe ina mambo. Ehe, nini? Mimi nimejifungua, niko miezi miwili kwetu. Nimeambiwa mume wangu yuaniendea kinyume. Sijaamini. Sasa nimeamua nitafute uthibitisho. Nitafuta namba mpya, nimejaribu kuongea naye, wamkumbuka fulani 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 fulani. Siku ya kwanza nimepata mazoea na yeye, lakini hajui kwamba yaongea na mke wake, yajua ongea na demu fulani. Siku hiyo hiyo kwanza mume wangu amenitumia uchi wake kupitia nini? Kupitia media amemtumia. Na yajua ni tena yomuuliza umeoa, sema mimi sijaoa wala sina mke, na yongea na mke wake. Imeendelea hivyo, imeendelea hivyo. Sasa imefikia wakati mume yomtaka sasa wamalize shughuli. Maanake siku hii mara nyingi kwa simu twaona, sasa taka tufanye live. Yule msichana ajaribu kukwepa kwepa. Ikafikia wakati mume wake yomueleza kwa simu kwamba wewe hujui hiyo sehemu nyingine ni nzuri kushinda hii uliozoea. Mke wake ajaribu kuonesha kwamba ni jambo geni, alielewe, alijui. Ambaye usijali, wewe njoo tu, kuna mwingine yuko expert kwa mambo hayo, hata nitafanya na yeye ili uone kisha nimalizane na wewe. Hii yote imefikia mpaka hali hizi leo tumekosa haya, tumekosa vyovyote. Subhanallah. Allahumma la ta'khudhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Ewe Mola wetu, usituadhibu kwa yale wanaofanya baadhi yetu. Ewe Mola wetu, tupatie thabat sisi tulioongoka, na uturuzukie ikhlas, na utuongoze kwa mengi ambayo kwamba tumepotea ndani yake. Na wale waliopotea, ewe Allah, waongoze wao. Ikiwa wastahiki kuongoka, basi wahifadhi kizazi chetu na mitihani kama haya. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Naomba tusikie hichi kisa cha Banu Israil. Wakati wa Musa alayhi salatu wassalam kulikuwa na ukame sana, ukame mkubwa sana, mpaka watu wakaenda kwa Nabii Allah Musa wakamwambia Nabii Allah Musa, tuombee Mungu atupe mvua. Nabii Allah Musa akatoka kwenda kiwanjani, jangwani, kumekauka ukame, na watu 70,000 wameenda kiwanjani na watu 70,000. Wamemwomba dua Allah, wamenyenyekea kwa Allah. Badala mvua ije, ndo jua linazidi kuwa kali, wala hakuna matumaini ya mvua kuja. Musa anamwambia Allah tabaraka wa taala, ewe Mola wangu, tunakuomba wewe tujibu maombi yetu. Allah sema, mimi sijibu dua yenu kwa sababu ndani yenu nyinyi watu 70,000 kuna mtu mmoja ameniasi miaka 40. Huyo mtu atoke kati yenu, ndo mimi nitajibu maombi yenu na mvua inyeshe. Waislamu, mtu mmoja amepelekea madhara ya dhambi lake, watu wote waumie kwa ukame na wanyama pia waumie kwa ukame. Hilo dogo, kubwa zaidi, nabii wa Allah pia yeye waumie ndani ya ukame. Kubwa zaidi, dua ya nabii wa Allah haijibiwi kwa sababu ya huyu mtu mmoja. Leo tuko watu wangapi tushindana kwa maovu?
Musa sema hawa watu 70,000 nitasemaje ili huyo mtu anisikie ajue kwamba ni yeye atoke ili mvua inyeshe? Allah waambia minka nidau wa alaina albalagh, wewe sema sisi tutafikisha. Musa akasimama mbele ya watu akasema, ewe ule muasi Allah miaka 40, kwa sababu yako ndo mvua hainyeshi, tumenyimwa kujibiwa maombi yetu, naomba utoke haraka ili dua ijibiwe. Yule jamaa angalia kulia na kishoto, labda kuna mwingine zaidi yake akusudiwa. Hakuna mtu yotoka. Na imekuja dhamiri ya kuwa ni mtu mmoja. Ingekuwa ni watu wengi kidogo ingekuwa na matumaini, si ndio? Ameangalia kuna, akajua yeye ndio kusudiwa. Subhanallah. Akainamisha kichwa chake na kumnongoneza Mola wake. Amemwambia nini Allah tabaraka wa taala? Anamnongoneza Mola wake na kusema kwamba mimi nikiwa nitabaki hapa, mvua itanyesha, tutakufa sote tuangamie na ukame. Na ikiwa nitatoka mimi nitafedheheka, watu wote hao 70,000 watajua mimi ndo nakusudiwa. Huyu yaona aibu kufedheheka kwa watu 70,000 kwa dhambi ambalo kwamba halijulikani ni gani alilolifanya, na kwa wakati ambao kwamba amekuja kuswali pamoja na watu yafanya jambo zuri. Lakini sisi leo tunataka tupate watu zaidi ya 500,000 milioni kwa dhambi tunalolifanya linalojulikana live, tunaendelea kulifanya. Kati ya huyu na sisi ni nani mwovu zaidi? Anasema ya Rabb, asaituka 40 wa amhaltani واليوم قد أقبلت إليك طائعا تائبا نادما فاقبلني واسترني بين الخلق هؤلاء يا أكرم الأكرم. Ewe Mola wangu, nimekuasi miaka 40 ukanipatia muda na ukanirehemu na hukuniangamiza, na leo nakuja kwako kwa utiifu na kutubia na kujutia, nikubali mimi na unistiri baina ya viumbe wako hawa, ewe mbora wa kukirimu na kurehemu. Mara mvua yanyesha. Musa alayhi salatu wassalam muuliza Allah, wewe usema kwamba mvua itanyesha mpaka mtu atoke. Huyo mtu hajatoka, mbona mvua imenyesha? Asema yule mtu aliyosababisha ni wanyime mvua, yeye ndo amesababisha ni wape mvua. Yule mtu aliyosababisha ni wanyime mvua, yeye ndo amesababisha ni wape mvua. Musa amwambia, basi nakuomba tafadhali Mola wangu nioneshe huyu mtu mwema. Sasa ishabadilika jina, si mtu mwovu. Mwanzo ilikuwa mtu mwovu atoke, sasa imebadilika jina, nioneshe mtu mwema. Allah anamwambia Musa, ya Musa lam akun liafdhahahu wa huwa yasini afa afdhahuhu wa huwa yuti'uni. E Musa, mimi sikuwa ni mwenye kumfedhehesha wakati yoniasi mimi, nitamfedhehesha wakati yonitii mimi. Huyu aliona aibu madhambi kujulikana kwamba yeye ni mtu mwovu kwa watu 70,000. Sisi lakini tunaona ni fakhri watu 70,000 wakiangalia video yetu. Huyu aliona aibu kujulikana wakati dhambi ashalifanya na halijulikani ni gani. Sisi tunaona fakhri tujulikane wakati tufanya dhambi na tuko live, dhambi letu lajulikana ni gani. Huyu mmoja alipelekea ukame ukapatikana. Sisi saa hizi dhiki tulizokuwa nazo na tabu tulizokuwa nazo, ni wangapi wanaweza sababisha kwamba hizi dhiki tuzipate sisi katika jamii? Mwisho nafunga khutba yangu na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abi Huraira. Sikieni kwa makini hii hadithi, na nawaambieni ya kuwa ashaqiyu man tawaqqafat anfasuhu wa lam tatawaqqaf sayiatuhu, mtu mwenye mashaka ni yule ambao kwamba pumzi zake zimekatika lakini maovu yake bado yako na uhai, yaendelea. Huyu ndo ana mashaka. Ni wangapi leo wako makaburini na video zao zaendelea kuangaliwa, bado wanapata madhambi na madhambi na madhambi. Subhanallah. Lakini waliokuwa hai na wao waenda mbio kuweka video zao, wakiingia kaburini watayakumbuka tunayoyasema. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Man daa ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a wa man daa ila dhalalatin kana alayhi min al-ithmi mithlu athami man tabi'ahu la yanqusu dhalika min athamihim shay'a. Yoyote atakayelingania kwa mazuri basi atapata ujra ya yale mazuri, na wale watu watakaomuiga na kumfuata kwa mazuri, yeye pia atapatiwa ujra wa wale watu bila wale watu kupunguziwa chochote. Lakini atakayelingania kwa mabaya, ni wangapi wametoa video wakalingania wengi kuzini? Ni wangapi wametoa video wakalingania wengi kufanya machafu? Ni wangapi wametoa video wakalingania wengi kwa maovu na mabaya? Basi jua wewe utapata madhambi ya hiyo video uliyotoa, na utapata madhambi ya wale watu uliowaathiri kupitia video yako kufanya machafu. Leo tu ukiambiwa wewe hesabu tu madhambi yako peke yake, hakuna mtu anaweza kuyahesabu na hakuna mtu anaweza yajua yote kiukamilifu. Je, pale unaambua haya ni yako na haya mengine ni ya watu wapewa wewe. Kuna watu siku ya kiyama hawajawahi zini, lakini watabeba madhambi ya kuzini. Kuna watu siku ya kiyama hawajawahi fanya liwati, lakini watabeba madhambi ya kufanya liwati. Kuna watu siku ya kiyama hawajaiba, lakini pia watabeba madhambi ya kuiba. Ikiwa wewe ndo sababu ya hayo kufanyika, jiandae kubeba madhambi ya kila mmoja. Kwa hiyo Islam, nawaambieni, adhalika khairun nuzulan am shajaratu zakum? Je, pepo na kumtii Allah ndo bora zaidi ama moto na mti wa zakum na kumaasi Allah ndo bora zaidi? Turudini nyuma Sheikh, tuwaidhikeni, tusingojee adhabu iteremke ndo tuseme kama alivyosema Firaun, amantu billadhi amanat bihi banu Israila wa ana min almuslimin alana waqad asaita qablu wa kunta min almufsidin. Turudi kwa Allah, tumuombeni msamaha, tujitakaseni. Hii mitandao itatuletea madhara. Mpaka leo watu wanajadiliana kwa bunge kufungwe TikTok, na wallahi ni bora ifungwe kwa sababu ina madhara mengi, inatuumiza sana. Hata yule anayemcha Allah kidogo, YouTube utaingia usearch ndo ije, si ndio? Lakini TikTok usearch waletewa free of charge. Wewe tu ingia TikTok utaletewa. Sasa hapo ndo imani inapimwa ya mtu. Zamani ilikuwa mtu mpaka ende bank ndo achukue riba, si ndio? Kidogo wale wako na wana imani chache chache, chembe za imani, ilikuwa utaona uzito kwenda. Yani mimi nionekane naingia banki mimi, watu watasema nitachukua riba, si ndio? Lakini leo umewekewa riba online, riba online. Wao waingia tu wachukua application fulani, wakopa deni unalotaka na waambiwa utalipa vipi. Wangapi tushaingia humo ndani? Leo waingia fuliza, tafuliza tu. Wangapi tushaingia huko ndani? Yani tunazidi kutafutiwa njia nyepesi, hata sisi tuliokuwa na chembe chembe za imani tuingie. Wewe utajihifadhi sana kuingia si TikTok, mara ushaona video ya ajabu, umeona waiangalia vizuri, mara ushastukizia umeimaliza yote. Kwa madhara haya, tumcheni Allah Waislam, turudini nyuma. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'adhab thumma la tunsarun. Turudi kwa Allah, tujisalimishe, tutubie, tujutie, tumuombe atuongoze, atupatie thabat, aturehemu, atustiri kabla ya kutukujia adhabu, kisha tusipate mwenye kutunusuru. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية سائر الصحابة أجمعين.